Naongea na binti anayetaka kuolewa. Unataka Mungu akuketishe kwenye kiti cha ndoa. Huwezi kwenda kwenye kiti cha ndoa bila kumkiri yeye aketishie, anayeketisha watu kwenye viti vya enzi mbalimbali. Samueli wa kwanza sura ile ya 2 na ule mstari wa 9. Naweka msingi utakao kusaidia umkiri yeye. Biblia inasema Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye utajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Kwa hapa tunamuona Mungu anayeketisha watu toka kwenye hali fulani kuwaweka kwenye hali fulani. Kwa tunapoongelea kiti cha ndoa, kiti cha ndoa kweli kipo, lakini anayetaka kuketi mahali Mungu ndiye anayeketisha, lazima amkiri yeye kwanza, ili yeye Mungu afanyike daraja la kumtoa mtu mahali pa kutokuolewa kwenda kwenye kuolewa. Yeye azuiaye atashindwa pale tutakapomwambia ashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ninachotaka nifanye, haya maombi ya tarehe 9 mwezi wa 12 yanalenga kuondoa kizuizi cha ndoa kisiweze kusimama mbele ya mtu. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 8, tunamuona mtu mmoja aliyekuwa amelala kitandani muda wa miaka 38, anataka kupona. Kaenda eneo la kuponea, hakupona. Kwa nini hakupona? Akasema sina mtu, sina mtu wa kunitumbukiza kwenye kisima cha maji, maji yanapotibuliwa mimi sina mtu. Yesu anamuuliza, wewe wataka kuwa mzima? Dada, unataka kuolewa? Kijana, unataka kuoa? Anasema sina mtu wa kunioa. Ni jibu sahihi. Haleluya. Kwa hili zuio liondoke, anayetaka kuolewa, anayetaka kuoa lazima aseme yeye. Yesu anamuona huyu ni mgonjwa, lakini anamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Kwa nini amuulize? Bwana asifiwe. Kwa Biblia inasema kutaka kwetu na kutenda kwetu kunatimiza makusudi ya Mungu. Kwa Ruthu alipotaka kuolewa ilibidi aende kwa Boazi, mahali ambapo wanaotaka kuolewa waende. Akafata utaratibu wao Wayahudi, akaenda mahali pale alipoambiwa akalala. Naongea na wewe. Hautaolewa kwa sababu ni mrembo, warembo wako wengi. Hautaolewa kwa sababu wewe ni mtu fulani, watu fulani wako wengi. Mimi naongelea na mtu anayemtumainia Mungu. Kutaka kwako, kutaka kwetu kunatimiza kusudi la Mungu. Je, wataka kuolewa? Je, wataka kuwa na ndoa yako? Je, wataka uketishwa kwenye kiti cha ndoa? Kama jibu ni ndio, Mungu akutendee.